Subhanallah, na miujiza ya Allah na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala haina umri, haina umri. Usimwangalie mzee wako, baba yangu hajakufa bwana, brother yangu hajakufa, na mimi nimezaliwa, mimi nina miaka. Mahesabu ya safari yetu ya akhira hayapimwi kinamna hiyo. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Na ikifika ile time Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo hakuangaliwi wewe umeoa hujaoa, umejenga hujajenga, una watoto huna watoto, una umri gani, haiangaliwi, unakwenda. Hayo ndio makadirio ya Mungu kwako. Wama kana li nafsin an tamut illa biidhnillahi kitaban muajjala. Lidhalika tukiambia watu tumuogopeni Mwenyezi Mungu, yani tunataka tuwe na matayarisho na maandalizi. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo arrahma min Allah wa ilayhi. Na hii khutba mimi huwa nazungumza na nafsi yangu kwanza muda mrefu mpaka nije nionane na ndugu zangu, ili haya maneno yangu yapenye, yaingie katika nyoyo zenu. Sisi tuna neema nyingi. Mmoja wa neema kubwa, sisi ni waja wa Mungu mwenye sifa ya huruma. Hiyo itaka tusisahau. Twaishi katika ulimwengu, licha ya kwamba Qur'ani inatutaka sisi tu balance kwenye kuzungumza na watu, tunawahofisha na tunawapa raja, lakini pia tuangalie muda tunaoishi. Hal walimwengu wa leo wanahitaji kupewa hope na matarajio au wanahitaji kutishiwa? Na kama ni kumtishia mwanadamu, kwa nini usianze na kumfanya awe na matarajio? Na ikiwa mwanadamu anaweza kurudi kwa Mungu kwa matarajio, kwa nini tumlazimishe arudi kwa hofu? Swali liko hapa, tumemjua Mungu sisi? Hal Mungu sisi tumemjua? Unapomjua mtu ndipo unapompenda mtu, unapomfahamu mtu. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, je, sisi twamjua? Man huwa Allah? Wallahi, ikifikia mahali tumemjua Allah subhanahu wa ta'ala, sayataghayyar hayatuna, maisha yetu yatabadilika. Wallahi alazim yataghayyar. Nataamalu ma'a man? Man alladhi khalaqana? Man hadha? Man huwa Allah azza wa jalla? Allah. Nakumbuka mimi binafsi, mimi mdogo, nakumbuka tukitajiwa Mungu tunatishiwa Mungu, Mungu atakuchoma. Hal Mungu huchoma? Huchoma tu ndio kazi ya Mungu.